Mvutano ndani ya chama cha Ford Kenya unaendelea huku mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga akiisuta vikali chama hicho akidai kuwa inaendelea kukandamiza viongozi walioko chamani humo, akirejelea uchaguzi mdogo wa kumteua mwenyekiti, naibu mwenyekiti na mwakilishi wa vijana katika eneo bunge la Kabuchai. Kalasinga alipuuzilia mbali uchaguzi huo.
Vijana wako hapa very sharp. Vijana wako digital. They know what you are telling them. Chama Ford Kenya ni vibaya sana kufrustrate the MP who is the only hard-working MP in the county. I'm not bragging, but I'm the only hard-working MP. Every Thursday, as I finish parliament, my V8 Bungoma, Kabuchai. Every Tuesday on the road Nairobi. Naishi hivyo maisha yangu yote. I serve my people, I serve my government. Commitment to the people is my goal number one. That's why I'm doing well. The party of Ford Kenya looks like, from the way they have done today, it looks like they don't want to see a member of parliament who works hard. Here I am. Mbunge wa Kabuchai, na si rahisi kubandua. Si rahisi. Hivi vile tutapambana. Tutapambana kabisa. Na I am ready to fight. And you can see for yourself, I have the energy to fight. We shall fight this to the letter. Sasa kama mnafanya hivyo chama, mna elect chairman katika hoteli Mutoni, huko chini mmejificha. Hamkuji kwa ofisi ya Ford Kenya ambayo iko hapa. Na sasa yule candidate ambaye atatakana kuwania kiti ya Chwele Kabuchai ya MCA, inatakana mchague kama chama, si pia itaamuliwa Mutoni. They will not be Kenyan people of Kabuchai Chwele who will vote. That's why Majimbo Kalasinga will not agree with your candidate. But I will have also my candidate. I will run this by-election with my candidate.
Kalasinga ameipa chama hicho makata ya kuangazia masuala aliyoibua, la sivyo atafanya uamuzi mgumu, matamshi yake ikiashiria huenda akaigura chama cha Ford Kenya.
And I will tell that don't ask me who that candidate will be. But I will say it at the right time. This should come out clear. I will also have my candidate. My candidate will be sober. My candidate will not be having blood stains in the hands. My candidate will be reasonable enough, will even speak proper English, well-constructed English on the floor of the house. My candidate will win the election and will be sober, very respectful to the people. And my candidate will be young enough to run and find situations. Watu yangu wa Kabuchai wanajua ninafanya maendeleo sana, lakini nafanya maendeleo na hii mkono inafanya maendeleo na hii inapigana vita. I believe that that thing was right. If the election was done without her, I would have said hii ni coup. But since you participated in it, I want to put Ford Kenya on notice. If you don't do the right thing, if you don't do the right thing, Ford Kenya as a party, I will conclude this statement in a short while, in a few months, in a few weeks. But I've said, if you don't do the things correctly, according to the political party, this Ford Kenya, I want to say this for purpose of being on the record, because I've been told severally that Majimbo amekuja kwa chama during the by-election. Mimi ndio nilikaribisha Moses Masika Wetangula, the current speaker, into Ford Kenya.
Hata hivyo, mwakilishi wadi wa Mukuyuni Meshack Wekesa Museveni amepuuzilia mbali madai kwamba chama hicho kilimnyima mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Kalasinga tiketi ya kuwania wenyekiti huo.
Yeye alikuwa nje, lakini alikuwa na interest ya kuchukua kiti na amechaguliwa. Yeye ndiyo chairman yangu ya Ford Kenya Kabuchai. My friend, hii propaganda ingine wachana nayo. Ukiuliza Mheshimiwa Majimbo ako kwa NEC. Sasa tena ni chief whip huko. Sasa unataka kuwa kila mahali. Hata Wetangula, mheshimiwa party leader wa chama cha Ford Kenya ni party leader, lakini akikuja huko, akikuja hapa, yeye ni member, yeye Member ni delegate, lakini yeye hatasimamia mkutano. Sasa hii maswali ya kuuliza uliza majimbo, majimbo, yaani mmekuwa na majimbo, majimbo amekuwa Yesu Mkristo. Wachana na mambo ya majimbo. Na majimbo hata nyinyi wenyewe mmeona kwa media. Hii nataka nimwambie tu ukweli ya mambo. Na sio kuficha. Mheshimiwa Majimbo unamkuta kwa hata mliona kwa media. Ni mtu wa Ford Kenya, lakini mkaona ameweka mikono ati tawe. Sasa ukiwa kama wewe ni mtu wa Ford Kenya, unaendaje kucheza kwa Arsenal na wewe ni Man U?
Kwa upande wake mwakilishi wodi wa West Nalondo Polycarp Wandabusi, ambaye amechaguliwa kama mwenyekiti wa eneo bunge la Kabuchai kwa chama hicho, amewahakikishia wanachama hao kuimarisha chama hicho.
Kwa nafasi hii ya kipekee kushukuru wanachama wa Ford Kenya wa kutoka tawi la Kabuchai Sub County kwa kuamka siku ya leo na waweze wafike hapa na kuchagua viongozi mbalimbali kuanzia kwa chairman, vice chair na youth leader wa sub county. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba tutafanya kazi kwa umoja tukiwa na Mheshimiwa Chief Whip Mheshimiwa Museveni, tukiwa na waheshimiwa wengine.
Ford Kenya Bungoma County, Mama Catherine Wambilianga, ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru delegates wote wa Kabuchai constituency ambao tumekutana hapa kwa sababu ya kuchagua kureplace mwenzetu ambaye alipotea, Mheshimiwa Mahongo ambaye alikuwa chairman. Tumekuwa na uchaguzi mzuri hapa, tumekuwa na viti tatu ambazo tumekuwa tukifill. Kiti cha kwanza kimekuwa kiti cha chairman, kiti cha pili kikakuwa cha vice chairman na kiti cha tatu kimekuwa kiti cha youth leader.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.